Afande, sheria ifate mkondo wake. Kamata.
Sawa mwenyekiti wangu, itifaki lazima izingatiwe kama ilivyokuwa sheria ya kijiji chetu. Wanapopatikana watu kama hawa lazima waende wakanyongwe.
Nyota mbaya si yangu peke yangu, walinitega kwenye njia ya mawe na chungu, wakafukua makaburi ya maneno ya zamani, wakanivalisha jina la ushirikina kama mavazi ya kale.
Kaa chini.
Sikiza, hii sio haki. Hii sio haki mwenyekiti. Mwenyekiti, hii sio haki. Mnatufanyia nini sisi mwenyekiti? Kwa kosa gani tulifanya kabisa? Mwenyekiti, sisi sio wauaji. Afande, afande nisikilize. Nisikilize afande. Sisi sio wauaji, hatujawahi kuua hata siku moja. Afande. Mwenyekiti, mimi sio muuaji. Sio muuaji mwenyekiti. Basi kama mtoto kachukua baba yake, basi mtoto tuondoke. Sasa sio anatufanyia, ndio hili sasa mwenyekiti. Hii sio haki kabisa hii. Wallahi tena mnatuonea, mnatuonea. Sisi hatujawahi kuua hata siku moja mwenyekiti. Hebu angalia hizi sura hizi. Hii sura mauaji kweli? Eh? Mwenyekiti, hii sura mauaji. Tunawezaje tukaua sisi?
Nyanyuka juu. Nyanyuka juu.
Pekee. Kitanda chetu kimebaki tupu na ndoto zetu zimezikwa. Familia yako walinidharau, wakaninyima haki ya mwisho. Sikupewa nafasi ya kukuaga wala kukushika mkono mara ya mwisho. Nimebaki na maumivu moyoni ambayo hayatapona milele. Kila nikisikia jina lako machozi hunitoka yenyewe. Mke wangu nisamehe, sikuwepo uliponihitaji. Mwanangu nisamehe, sikuweza hata kukuona. Nitaishi na jeraha hili mpaka siku nitakapokufuata, maana nusu ya moyo wangu ilizikwa pamoja nawe. Mungu ulaze roho zao mahali pema.
We binti, unajua kwa nini uko hapa?
Sasa mama, mbona mimi sikujui?
Mwanangu Kombola kila ninapomtuma kazi zangu haziendi kwa usahihi, kwa sababu kila anapokaa anakuwaza wewe tu. Sasa ili kazi zangu ziende, wewe unatakiwa ukae hapa, Kombola asikuone.
Sasa mama, mbona mimi sikujui? We ni nani? Na huyo Kombola unayemzungumzia kwamba ni mwanao, mbona mimi tulishaachana muda mrefu? Mimi kwa sasa ni mke wa mtu na mume wangu na ndoa kabisa, ushahidi ninao. Na mwanao nilishamwambia kwamba mimi simtaki. Kosa langu nini mama? Na isitoshe ndugu zangu wanafahamu mimi niko wapi kweli?
Ndugu zako wanajua wewe umeshakufa na umeshazikwa.
Hapana mamangu, nakuomba usinifanyie hivyo. Mimi nina ndoa yangu, mume wangu nimemwacha kwenye wakati mgumu sana, na dada na kaka na mdogo wangu wote wananitegemea mimi. Leo unanifanyiaje hivi?
Mimi ndo nimeshaamua. Wewe utakaa hapa ili Kombola amalize mambo yangu yote. Akishamaliza mambo yangu yote, naye namwachia huko akafanye mambo yake. Ila kwa sasa utakaa hapa.
Nyota mbaya juu ya paa.
Ndugu wangu, hujakutana na mtu yote hapa? Ana koti leusi, ana kofia.
Nimemuona. Kwani kuna shida?
Yule pale ni shemeji yangu.
Shemeji yako?
Ndio.
Basi sawa. Licha nimeagiza na mamangu, subiri niwapeleke. Huenda nitakuwa msaada kwenu.
Usijali, usijali, haina haja, sisi tunaenda. We, nenda alipokuagiza mama, usije ukapigwa. Si mbona kapita huku?
Hapana kaka, usimkataze kwenda huko kwa sababu yeye ndo kamuona. Acha twende naye akatuelekeze hapo kwenda. Yeye atakuwa msaada mkubwa kwetu.
Sawa. Sasa twende.
Binti aliyepewa nyota akaona kilicho mbele, kila tukio linalotokea na lile lililopita. Alipotazama watu akajua siri zao, macho yakawata usiku.
Usinishike. Hivi Kombola, wewe huelewi kama mapenzi hisia? Na mimi hisia zangu zimeisha kwako. Sikupendi. Mimi nina mume na hilo unalifahamu. Kwa nini kuwa king'ang'anizi kiasi kwamba umeenda muungana na mama yako anifanyie hivi kweli kabisa? Alafu ulipokuwa unadharau, mimi naongea wewe unacheka kweli? Unajua fika mimi nina familia inanitegemea, alafu mnanifanyia hivi kweli kabisa kwamba sababu kuu mimi sikupendi wewe. Unadhani hata ukinilazimisha mimi niwe na mahusiano na wewe tutaishije? Hivi ulishawahi kufikiria kwamba unaishi na mtu ambaye hakupendi, maisha yenu yanakuwaje? Ongea basi na mamako, niachie mimi niende zangu, usinifanyie hivi.
Emi, huwezi kuamini. Mimi sijashirikiana na mama jambo lolote lile kuhusu wewe uwepo wako hapa. Ila mimi ninachoshukuru, naona kama mbuzi kafia kwa muuza supu. Emi, unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Naenda kutimiza malengo yangu yote Nayoyataka. Na hapa bila kuchelewa.
Kombola, ulikuwa unacheka na nani?
Kaka, chukua karatasi hii uifungue na uisome. Soma kwa sauti na sisi tusikie kilichoandikwa humu.
Nimefurahi tu. Kuna baadhi ya mambo nilikuwa nayawaza kichwani mwangu, nikaamua nifurahi mwenyewe.
Isiyo uko ndani ulikuwa unapekua dawa zangu, mpumbavu wewe. Yaani tilipui ukipekua vitu vangu ndani mimi na kunyonga shingo lako ile wewe. Sitakuchekea.
Sasa siwezi. Najua kabisa ipo siku mamangu utalizika mwenyewe. Utasema mwanangu we, sasa hivi bwana ulipofikia hapa akili zako zimetengemaa, mikoba hiyo. Nitafurahi na mimi mamangu, lakini siwezi kufunua funua ovyo ovyo.
Sawa, tuachane na hilo. Dawa yangu umeniletea?
Dawa. Dawa mama sijaipata. Sijaipata dawa.
Hujaipata dawa yangu?
Mama, mimi dawa nimekosa.
Ila mama, kuna mfumo nimeutengeneza, lazima tutaipata tu. Nimetengeneza bonge la bomu. Mama sikwambii. Huyo Ema kapigwa, Ema kapigwa. Na mimi nina imani dawa inarudi. Na mimi nasubiri hapa nionane naye Ema. Nikikutana naye namwambia Ema, umeiona hiyo? Umeona nilichokufanyia iko? Unanipa dawa yangu unipi? Lazima atanipa. Kama hajanipa mimi namkata mtu mkono. Alafu naenda kwa mama Ema tena.
Uwe umetengeneza bomu, uwe umefanyaje, mimi ila alinihusu. Ninachotaka dawa yangu. Tena naongea kwa herufi kubwa. Nataka dawa yangu.
Sawa mama, dawa utaipata. Lakini mama, njaa inaniuma, sijui umepika nini.
We mshenzi siku hizi eh? Nataka kula. Yaani msimamo wangu uko pale pale. Nataka dawa yangu. Usipoleta dawa yangu huli. Yaani msimamo ule ule. Sasa uende ndani humo ukafunue funue ukadokoe. Wewe nitakukata masikio yako hayo. Pumbavu wewe. Leoni pale. Napenda kula, kufanya kazi hakuna.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa.
Mimi Kisanga nimeamua kuandika ujumbe huu nikiwa na imani utafika sehemu husika. Samahani ndugu zangu kwa kuchukua haya maamuzi. Najua itawauma sana, lakini sikuwa na budi. Nimeamua kumfuata mke wangu alipo. Namaanisha kwamba nimeamua kujiua. Hivyo basi nimeandika huu ujumbe nikiwa na imani hauwezi kupotelea kwenye hili pori. Najua itatokea mtu mwenye huruma ataweza kuusoma ujumbe huu. Wewe utakayesoma ujumbe huu, basi naomba ufikishe kwenye familia ya Mzee Juma. Ndugu zangu, naombeni msipoteze muda kunitafuta, kwani kuna maisha mengine ukiachana na haya. Nimeamua kufanya maamuzi haya. Mimi bila mke wangu, mimi bila mwanangu, mimi si kitu. Nashukuru sana, japokuwa mlisahau kutambua thamani yangu, ila tu niwaombee kwa Mungu hii dhambi asiandike, kwani hamjui mlitendalo. Ila naomba msisahau kufikisha taarifa kwenye familia yangu ya Mzee Mbelwa. Asanteni sana.
Nyota mbaya juu ya paa.
Mimi ndo sababu kwa nini nimemwacha aende. Hivi mke wake amefariki au la?
Kwa sasa naendelea vizuri. Acha nikuache upate mapumziko ya muda, zaidi nikirudi tutaendelea. Mungu kakuponya kwenye hili. Nami pia nashukuru mpaka sasa hivi unaendelea vizuri sana.
Sasa ndo muda wangu. Fursa nimepata hii. Maana wewe Unamchanganya sana mwanangu Kombola. Kila ninapomwagiza kazi zangu hafanyi kwa usahihi. Sasa nataka nikuchukue kabisa, nikakufiche ili asikuone Kombola. Nimeshampoteza Dambwa, sasa sitaki kumpoteza tena Kombola. Yaani mimi Kombola ndo nataka nimkabidhi mikoba yangu yote. Sasa wewe unapokaa huku utakuwa unanichanganya akili yangu. Nikikuficha kule Kombola atakuwa hakuoni na atafanya kazi zangu kwa usahihi kabisa. Akimaliza kazi yangu tu nitamkabidhi mikoba yangu yote.
Iafie munu asigawe munu.